Kuna majina mengine hayajaanza kuonekana, kina CR7 bado tunatarajia labda yataonekana, lakini sidhani kama itakuwa World Cup ambayo top scorer anaweza fikisha zaidi ya magoli 7. Sidhani.
Auoni ma hat-trick hapa na pale?
Sioni,
Game moja tuko na tatu already.
kwa sababu sidhani kama Messi atakuja piga tena hat-trick nyingine tena, sidhani, kwa sababu ukiangalia mpinzani ambaye alipiga hat-trick dhidi yake ni timu ambayo uli expect kwamba mtu anaweza pigwa magoli 5, lakini ukiangalia 2022 jinsi magoli yalivyofungwa, top scorer akapatikana.
No.
Hii ya mara hii ikipita magoli 7, basi double digits itakuwa ngumu sana.
Na boli inaonekana kuwa rahisi siku hizi. Angalia kitambo kufunga hat-trick pia ilikuwa inakaa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Kufunga mabao matatu in the first match kidogo ulikuwa na player mmoja mmoja tu. Siku hizi boli inakaa kuwa rahisi. People are playing for fun.
Kwa sababu ya sheria ambazo wameweka.
It's science pia.
Pia yeah, inaeleweka kwa sababu mtu kama Lionel Messi akiingia kwenye hiyo 18 aanze dribbling zake umguzi, anakufunga, kwa sababu ukimguza tena ni penalty, kadi, DOGSO.
Naam. Alafu kuna kitu pia kile kwamba wachezaji wanaogopa ile kwamba nani ako na mpira. Aliye na mpira ni Messi. Ndio wanavyosema kwamba unaogopa ile kumfikia kwa sababu huyu nikimgusa tu kidogo labda naweza jipeleka pale kimaembe maembe nikapigwa chobo uwanja mzima.
Naogopa. Ndio, Tena ikakuwa tena ni gumzo ya dunia mzima. Sometimes pia inakuwa ngumu na
Angalia kitu ambacho Elanga alikifanya kwenye mechi ya jana. Ingekuwa kimefanywa na mchezaji kama Messi, leta pitisha kwenye miguu ya mtu, pitishe mpira, piga mtu chobo kwa kisigino.
Guzo anguka.
Ingekuwa mambo ingine.
Kingekuwa kimefanywa na mtu kama Cristiano, Messi, lingekuwa gumzo wiki nzima.
Wangeandika, wangeandika.
Wiki nzima. Lakini kimefanywa na mchezaji Anthony Elanga, halina average player, labda alikuwa ni fluke tu.
Average player.
Kwa hivyo hat-tricks kama zitafungwa, zitafungwa ndio, lakini zitakuwa hard sana.
Nafikiri mimi naweza unga mkono kwa sababu hizi teams ambazo mimi nishawaambia tayari kwamba ni moto wa karatasi, Czechia, hizi Curacao, tushaiongelelea. Nyinyi mnasema zitapiga surprise. No, kwa sababu tayari sasa zinaondoka, tunaenda kwenye knockout. Knockout pale ni games zinaamuliwa mpaka na penalty, unapata 0-0 mwisho, kwa sababu tayari Van Dijk anajua vile Messi anavyocheza mpira.
Naam.
Tayari hawa walinzi kina John Stones wanajua vile Ronaldo anacheza mpira. Kwa hiyo inakuwa ngumu sasa wakati ambapo unakuja sasa kupatana na wale sasa the best. Tumebaki na hizi timu kubwa France, Senegal, au ni kina Koulibaly tayari wanajua jinsi wale madefender.
Wazito wa tournament, favorite.
Na by the way, ukiangalia mtu kama Ronaldo, defense yote eyes wako kwake kwa sababu wanajua what he can do. So unapata wakati anachukua mpira wachezaji wangapi kidogo?
But Patrice, you have just said kidogo tu umesema kidogo Ronaldo kidogo.
No, me have told you Ronaldo itakuwa ngumu.
Saizi.
Usiwadanganye. 41 years. Ah, bro. Ah.
Unajua nini, mabao zitakuwa mingi. I've said it in the first match of the World Cup. Mabao zitakuwa mingi. Ukiangalia England, Harry Kane will always score.
Lakini atakayefungwa nyingi ni yule ambaye ni mnyonge.
He will
Kuna
Kweli?
Atakayefungwa
timu pia
no, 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 no.
nyingi ni
Kweli?
kuna timu kuna wanyonge wa tournament.
Usizungumzie mechi ya jana ya Holland na Sweden ukaona kwamba amepigwa zile bao zilipigwa, lakini mwangalie Sweden, how many chances alicreate.
No. Create.
Nafasi nyingi sana, nafasi nyingi nyingi sana za kurejea kwenye mechi.
Exactly. Exactly.
Angalia kitu ambacho alikuwa anakufanya pale, walimiss nafasi nyingi. Kwa hivyo moja kwa moja unakutana na mpinzani ambaye ni mgumu, anakuadhibu moja kwa moja.
Inakuwa ngumu.
Speaking of mpinzani mgumu, Spain watakuwa wanacheza leo usiku na watakuwa wanacheza dhidi ya Saudi Arabia. Kumbuka they